Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. E bwana, Yanga upande wa Dar es Salaam Young Africans, mambo yanaonekana kuwa shwari, mambo yanaonekana kuwa safi kabisa baada ya GSM sasa hivi kurudi kabisa kwa kishindo na kutaka kukifanya kitu hiki hapa. Bwana, wadhamini wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, kampuni ya GSM imerejea kwa kishindo, ambapo sasa imeweka wazi kutaka kujenga uwanja wa kisasa pamoja na hosteli za wachezaji na mabwawa ya kuogelea katika eneo la klabu hiyo lililopo Kigamboni, Dar es Salaam. Wiki mbili zilizopita GSM iliandikia barua klabu ya Dar es Salaam Young Africans kujiweka pembeni kwa kuacha kutoa bonus kwa wachezaji, mishahara, kusafirisha timu na gharama za kambi baada ya kutokea tofauti baadhi ya wajumbe wa kamati ya utendaji, hali iliyopelekea wengine kusimamishwa na wengine kutangaza kujiuzuru. Tunakumbuka wiki iliyopita kulikuwa na balaa kwa upande wa GSM, walitumia klabu ya Yanga barua ambayo walisema kwamba wamejitoa kwenye eneo hilo na wao watabaki katika eneo moja tu kama mkataba unavyosema. Sasa Yanga bwana ilibaki inakaa ikawa iko makini na kutoa wale viongozi ambao walionekana kwamba ndio wanaomzuia GSM kufanya mambo mengi katika klabu hiyo. Baadhi ya viongozi tukaona wanatolewa na Bumbuli ambaye ndiye aliyekuwa ametoa taarifa wiki iliyopita. Sasa GSM amerejea kwa ajili ya kuwapa burudani jinsi inavyotakiwa wanayanga. Afisa muhamasishaji wa klabu hiyo Antonio Nugaz amesema kwa sasa wanachama na wapenzi wa klabu hiyo wakae mkao wa kula kwa kuwa furaha inakaribia. Antonio Nugaz amesema kuwa GSM itajenga uwanja wa kuchezea kabisa, sio wa mazoezi kama walivyofanyiwa watani wao Simba, na utakuwa na kila kitu kinachohitajika katika uwanja wa kisasa. Tukumbuke kwamba kwa upande wa klabu ya Simba Mo Arena pale Mo Dewji aliweza kuwajengea uwanja wa mazoezi klabu ya Simba na ukawa uko umekamilika kabisa, na kama mnavyoona Simba ndio ambao wanatumia uwanja huo kwa ajili ya mazoezi na ni kiwanja ambacho kiko kwenye ubora kabisa, huku timu ya wanawake ile Simba imekuwa ikicheza mechi zao hata za ligi kuu pale. GSM imerejea kwa kishindo na jambo lililo mbele yao ni kuhakikisha kuna jengwa uwanja wa kisasa, hosteli, mabwawa ya kuogelea ili timu isipate tabu katika kuweka kambi, amesema msemaji huyo Antonio Nugaz. Lakini pia wakati wa mchakato huo wa ujenzi wa uwanja wa Yanga huko Kigamboni ukiendelea, uongozi wa timu hiyo utaanza na kukamilisha uwanja wa mazoezi ili kupunguza gharama za kukodi viwanja, imefahamika pia. Imeelezwa kuwa kampuni ya GSM ambayo ndiyo inayogharamia viwanja na hosteli itasimamia kwanza kukamilisha kwa uwanja huo ili kuanzia msimu ujao utumike. Yaani tuelewe kwamba kampuni hiyo GSM ili ifanye mambo faster faster, itaanza kwanza na uwanja wa mazoezi kwa haraka, alafu baadaye itafuata tena uwanja wa kutumika kabisa kwenye mechi za ligi kuu tena kwa haraka zaidi. Maana kwamba wakishatengeneza, wakishajenga uwanja wa mazoezi, itafanya tena mambo haraka haraka kukamilisha uwanja wa kutumika kabisa kwenye uwanja wa ligi, uwanja ambao utakuwa unatumika katika mechi za ligi kuu. Kampuni hiyo inatumia hadi shilingi 500,000 kwa siku kulipia gharama za viwanja ambavyo Yanga huvitumia. Awali Yanga ilipanga kukamilisha uwanja wake pale Jangwani ambapo zoezi la kumwaga kifusi lilikuwa liko hatua za mwisho kabisa. Hata hivyo serikali ilitaka uongozi wa Yanga usitishe mradi huo kwa kuwa serikali imeweka mkakati wa kudhibiti mafuriko eneo la Jangwani. Mradi huo utaendelea baada ya serikali kudhibiti changamoto ya mafuriko Jangwani. Ni kweli upo mpango wa kutengeneza uwanja wa mazoezi kule Kigamboni. Tulikuwa na zoezi hilo hapa Jangwani, lakini pia serikali ilituagiza tusitishe kwa kuwa kuna mradi mkubwa wa kudhibiti mafuriko. Alisema pia makamu mwenyekiti wa Dar es Salaam Young Africans Frederick Mwakalebela.
Uzuri kule Jangwani Kigamboni tunalo eneo zuri ambalo halitachukua gharama kubwa kulikarabati. Tutatengeneza uwanja wa mazoezi wakati mchakato wa mradi mkubwa ukiendelea. Bwana, mpango wa GSM sio kutengeneza uwanja wa mazoezi. Wao mpango wao mkubwa ni kutengeneza uwanja ambao utakuwa unatumika mechi za ligi kuu. Unafikiri itakuwaje? Mpaka sasa hivi timu ambayo tunajua kabisa ina kiwanja chake halali ni Azam FC. Pamoja na Gwambina ambao wanashiriki ligi daraja la kwanza, ambao sasa hivi nao wanafanya jitihada za kuja kwenye ligi kuu, nao wana uwanja wao pale wa Gwambina. Ni timu mbili hizi ndizo ambazo zinaonekana zina viwanja sahihi kabisa. Timu nyingi za ligi kuu tumeona zikiwa zinatumia uwanja wa Taifa, uwanja wa Jamhuri, vyote ni viwanja ambavyo vinamilikiwa na serikali. Sasa upande wa Yanga wanaona ni muhimu nao kuwa na uwanja wa kwao kabisa, uwanja ambao utakuwa unatumika kwenye mechi za ligi kuu bara Tanzania bara. Itakuwaje kwa upande wa Yanga kama wakikamilisha uwanja huo? Nafikiri itakuwa ni jambo zuri zaidi kutokea kwenye upande wa soka na maendeleo ya soka kwa hapa nchini. Jina langu ni Chicharito Jeyara na hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe channel hii ili tuendelee kuwa pamoja.